Karibu Tuzo Online.
Kwa hiyo Simba leo amenivunjia heshima. Sikutarajia. Yaani wewe nitakiwa leo nimpige hata goli 6, lakini kutokana kwa matabaka ya Mwenyezi Mungu. Unajua, ngoja nikwambie siri moja. Unajua Mungu anasemaje? Yeye Mwenyezi Mungu kila mtendaye baya kwake basi mpunguzie maovu yote, usiyaeke mambo yote ambayo binadamu wenzako aliyofanya. Kwa hiyo sisi tulipata vile vitabu vya dini tukasema, yeye Mungu tumpunguzie adhabu huyu Kolo FC AK Simbilise AK Mkia, tumshushe takribani magoli 2-0. Magoli yote alofunga goli moja kwa Moko, magoli afunga kwa Fiston Kalala Mayele, Ballman ambaye Tanzania mzima, Afrika Mashariki na Kati, kiujumla duniani mzima. Kwa hiyo tukaamua kwamba tukaweka magoli kadhaa machache. Kwa hiyo nisemee kwamba siku nyingine unajua usitufuate, usituchokoze, usipende kutugusa, usipende kutuangalia mechi ambazo tunocheza za bonanza ukatufuatafuata tupendi. Ye Mwenyezi Mungu tunakuomba, hatutaki Kolo FC atufuate tena. Ye Mwenyezi Mungu tunakuomba msimu wa ligi kuu wa NBC tuchukue ubingwa tena. Ye Mwenyezi Mungu tunakuomba msimu huu tunaenda nao wa klabu bingwa barani Afrika tuchukue kombe tulilete Tanzania. Ye Mwenyezi Mungu tunakuomba mashindano yote ambaye hususani Dar es Salaam Africans anashiriki, Mwenyezi Mungu tubarikie makombe yetu tuwapate.
Bana, kwa kikosi cha siku ya leo kimataifa sasa, na imani mmemisi sana kufanya vizuri kimataifa. Unamwona wapi Yanga msimu huu kimataifa kwa kosi ambalo siku ya leo limecheza?
Soka hili mimi nimeona kwamba Yanga kwa kikosi ambacho tulichokuwa nacho ni kikosi ambacho kizuri, kikosi ambacho kimesheni idara zote. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba msimu huu wa mashindano klabu bingwa barani Afrika kwamba tutaingia kwenye hatua ya robo finali mpaka nusu finali. Tukifika finali basi tutabeba kombe kutokana na hususani wa wachezaji tuliokuwa naye, sababu tumeteseka muda mrefu, miaka mingi sana takribani mimi naizungumzia. Kwa hiyo huu ndio muda wetu sisi, muda ambao wa kujinamba na kujiridhisha vizuri. Kwa hiyo niambia wana Dar es Salaam Africans kwamba msimu tutarajie makombe yote ambaye Afrika hii hususani na dunia mzima, kwamba makombe yetu lazima tuyaweke pa Dar es Salaam Tanzania, na hususani tutafika klabu bingwa ya dunia duniani. Aidha tukutana Real Madrid huko, tukutana Simba nani huko, Bayern sikutana nani, basi ubingwa msimu ni wa kwetu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tunamshukuru Mungu, timu iko vizuri, tunaendelea kupambana vizuri na tuko vizuri zaidi. Hakuna timu aina yote msimu huu, wasitufuate fuate, wasitufuate fuate, wasitupobaishe, wasitutishe tishe, wasitunyang'anye mtoto mdogo yake.
Bwana Maki, kwa namna ambavyo mmecheza hii leo, bado dirisha la usajili lipo wazi. Umekitazama kikosi chenu kwa ujumla wake, pengine kunahitajika nyongeza au tayari mkoko unatosha?
Sina mtu wa kumuongeza. Kikosi kishatimia tayari. Kikosi kiko safi. Na muongeze nani sasa? Wewe kosi kama ile, wewe unavyoona kosi kama ile, mimi muongezwa nani? Nani? Kosi liko safi.
Vipi kuhusu yule Mbrazili wa Singida ambaye anatajwa sana kwamba ana nafasi ya kuja kucheza kwenu? Vipi nyie hamuoni kama anaweza kuja kuwasaidia?
Hainihusu kama la pia, hainihusu kama mimi nani. Mimi sio msemaji wala mimi sio nani wa Yanga. Mimi ni Dar es Salaam, mimi ni mwanachama wa Yanga. Mimi sio msemaji wala nini. Wanahusu wenyewe viongozi na wengine na kocha wao. Mimi hainihusu, mimi kazi yangu uniambie tu atakaye kuja kwangu mimi nampokea yoyote.
Kwa namna ambavyo umekitazama kikosi leo kilivyocheza, hauoni nafasi yake?
Nimesema hainihusu mimi, anamhusu kocha. Mimi haihusu kuongea wala kuzungumza. Yoyote atakayekuja kwangu mimi nampokea kwa mikono ya heri.
Bana, lakini pia tumeona Inonga Baka mechi iliyopita alionyesha ishara ya kuwachapa, lakini leo bana wachezaji wa Yanga wamemrudishia, wamemchapa, wamemchapa, wamemchapa. Bana, tukio kama hili limetokea, wewe unalizungumziaje?
Mimi nisemee, unajua siku zote bana, unajua mtu kama nani Inonga Baka, Inonga mimi nawaambia siku, unajua kuna watu mtaani nabishana, wewe Inonga beki sijui uko safi kambiaje, yule hajakutana na watu. Umeelewa? Hajakutana na watu ambao wanajua. Umeona kwamba leo amekuta mwana kuitafuta mwana kulipata na kalipata. Umeelewa? Na ndio maana hata mechi ilivyoisha alichapwa kule. Sio usikachapa kule nanili kule kama Modewiji kule nyuma uandika kwenye jezi zako nyuma. Kachapa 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 kachapa. Matokeo kana siasa sila za nini? Watakugombana kocha, watagombana nini sasa? Asila ya nini we? Wapa. We una mize yako Msimbazi, mimi na vijana wangu Jangwani.
Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Wewe unalizolo nyango Msimbazi, mimi na Kibwana Shomari kitoto kidogodogo Jangwani. Chukia nini kati yangu mimi na nasema sina makosa papa. Mtoto mdogo yake bila piojo. Mtoto mdogo yake bila piojo. Ile michezo anaoicheza kwa FC mipunda Yanga tushamaliza, hawawezi kucheza.